Kitabu ya Proverbs. Kuna point nataka hapa tuielewe. Kitabu ya Proverbs chapter 23 verse 22 inasemaje Kiswahili? Mtu anisomee Kiswahili.
Inasema Proverbs 23:22 inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa,
Eh. Eh. Musikize baba yako aliyefanya nini? Kwa hivyo nani alikuzaa? Hamjambo. Msikize baba yako aliyefanya nini? Aha.
wala usidharau mama yako akiwa mzee.
Eh? Lakini mama hajaambiwa alikuzaa. Ameambiwa wewe akiwa mzee usifanye nini? Lakini aliyekuzaa ni baba. Na ndio sababu ukasoma genealogy ya Yesu haijaandikwa mama, imeandikwa huyu akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Isaka, Isaka akazaa Yuda, Yuda akazaa. Hao wote ni wanaume wamezaa, kwa sababu hata kama mama the idea, hata kama mama umebeba mimba miezi 9, hao watoto nimehangaika na wao miaka yangu yote. Unajua wanaume hubeba vitu ziko hai, si kama yai. Kwa maana ubeba vitu ziko hai zinakaanga zikitembea tembea kila wakati, na ndio sababu wao ndio uchiti sana. Wao ndio uchiti nini sana, kwa sababu hizo vitu zinakuanga hai kila wakati. Hakuna mahali atasema sasa hiyo yai imetoka, wacha nitulia tulie kitambo, au ifanye nini ikuje. Kila wakati tutoto tunakaanga tukisokora chokora mzee, tukisokora. So huyo mtoto wa miezi 9 sisi tumeishi na yeye miaka yetu yote na hatuongei. Na pia Biblia ina shida ingine. Nataka kuzungumzia kuhusu relatives, eh? Biblia ina shida ingine. Hata ukiona Biblia imesema, sijui kwa nini iliandika hivyo. Na I'm not talking, maana najua siku hizi kuna single parents. Lakini Biblia maana ina tradition nyingi. Biblia imeandikwa mama hawezi bariki mtoto. Mwenye anaweza kubariki ni nani?
Ni baba.
Ni baba. Wamama hamjambo? Unaona huyo mzee wako mwenye akupeleki vizuri, kuna kitu tu ako nayo, baraka ya watoto wa nani? Kwa maana kama Rebeka angekuwa na uwezo wa kubariki, hangefanya ile kazi alifanya ya kutoa mbuzi, kufunga mtoto manyoya, kumfanya hivi mpaka apate mubaraka ya nani? Ya baba. Otherwise angemwambia baba yako anaona kama ni yeye anabariki, kuja hapa kijana wangu, nimekubariki kwa jina la Yesu, utakuwa mkubwa leo. Lakini Rebeka alijua haiwezekani mpaka nimpeleke kwa nani? Kwa baba. Si mmewahi soma hizo vitu? Mpaka hata Yakobo alipokuwa anakufa, Yusufu alimpelekea watoto wake nini? Wawili, akampelekea Manase na akampelekea nani? Huyu mwingine Efraimu na nani?
Efraim, Efraim.
Na Manase. Pale amekunjana mikono hivi. Si mnasomanga hizo vitu? So hizo vitu zote zimeandikwa ya kwamba baba ana role. Baba ako na nini? Na role katika familia. Sasa nilikuwa nasema hapa wamama, hata ukienda kwa maternity ndio baba hayuko, ni wewe na mtoto. Baba atatokelezea katoto kakizazaliwa, kamepanguzwa, kameshikwa, sasa kana kasichana ama ni kijana, ambiwa ni kijana, aseme okay, apeane jina. Unaona hakukuwa huko. Lakini jina wanaume ni wajanja, ni wa ajabu. Hakukuwa huko, hakushughulika, lakini jina ako nayo. Apeane nini? Jina. Akipeana jina hapotee tena. Kwa sababu niliwaambia wanaume hawapendangi harufu yenye si nzuri. Si nzuri. Si tulisoma hapa. The sense of smell is very hurting. Kwa hivyo mambo ya mapupu nini nini, mapampers nini, hata ukiona mzee wako amechange pampers, piga magoti, ambia Mungu asante, haleluya, at least huyu ameguswa na nani, na hawapendi harufu yenye si nzuri. So wanapotea potea hapo wakati wa mapupu, watakuachia wewe, ndio utakuwa unapambana, unaosha. So unaona katika hiyo harakati yote ni mama na nani na mtoto, si tuko pamoja? Mtoto huyu akifika Pesa. So nani ataenda mkutano shule? Ni mama. Mtoto akiwa mgonjwa shuleni, nani ataenda? Ni mama. Wakati kunapeanwa zawadi kwa shule, baba wakitafuta pesa, nani atakuwa hapo kucongratulate mtoto? Ni mama. Kwa hivyo maisha ya mtoto yote ni mama na nani? Na mtoto. Ni mama na nani? Na mtoto. Wakati kanahara kanagonjeka usiku, nani anahangaika nako? Ni mama. Mimi kuna wakati my first born alikuwa analia sana. So as a good husband ambaye ni mchungaji ameokoka, nikamwambia wacha tufanye duty. Wewe ushikashike, alafu na wewe ulalale na mimi nifanye nini? Nishikashike. Wakati wa duty yangu mama hakulala. Alikuwa anakaa anaamka, anauliza kwani lakini mimi nilikuwa mwachia duty yangu. Mimi nilikaenda mara moja nikakaokota. So ni mama na nani? Na mtoto, ni mama na mtoto. Sasa to make the point. Unaona huyu mama na mtoto, si unaona hiyo bond? Mama na nani? Na kijana, mama na kijana wake. Mama amegrow na huyo mtoto wakati wa meno, wakati wa kuhara, wakati wa nini. Mtoto huyu ameenda, amesoma, amemaliza shule, ni mama na nani? Na mtoto. Sasa wewe unakuja sasa kuingia Afro Cinema ikiwa katikati. Haujui vile ilianza. Unajua umewahi fungulia sinema za Nigeria ukakuta ilianza ni kuendelea inafanya nini? So unauliza mbona nataka kumuua? Mbona haukuwa ikianza ujue ni nini wanauliza? Sasa wewe unakuja unakuta Afro Cinema katikati. Alafu unasema my husband. Seriously? Unasema my what? Haukukua nikipeleka hospitali usiku. Au unajua hiyo historia yote iko kwa akili ya nani? Ya mama.
Ya mama.
Vile amehangaika na huyo mtoto, vile mzee alitoroka akabaki, vile mzee alimwachia, vile alienda na paternity peke yake, vile ameenda shule, vile amefanya nini, hizo vitu zote ziko kwa akili ya huyo mother in what? In law. Sasa wakati amepata tu pesa, ukatokezea ukasema huyu ni bwana yangu. Mama, hata wewe uko serious. Hamjambo. Hello? So ile vita unaonanga kati ya mother in law na daughter in law ni kwa sababu ndio ni bwana yako, lakini hapa kuna mtu ako na history ya huyu unaita bwana ya nani?
Yako.
Yako, na ametembea na yeye kila hatua. So kumwachilia rahisi hivyo unafikiria sio rahisi, sio rahisi. What do we advise? What do we do what? Advise. Tuna advise hivi. Ukiolewa pale, ukiolewa wapi? Pale. Jaribu Mungu akupatie roho, utengeneze urafiki na mother in law. Tengeneze urafiki na nani? Na mother in law. Ukitengeneza urafiki na mother in law, umewini mpaka kijana ya nani? Hamujambo. Because in the wedding we say this mother should have an additional child, but not to lose the child. Hastahili kupoteza mtoto, lakini anastahili aongeze nini? Mtoto. Mara nyingi ukiwa mama mwerevu, hata utafanya drama tu zako. Wakati unaona kijana ametoa 2,000 amempatia, unauliza nini sasa unapatia mami 2,000 inaweza nunua nini? Hebu lete mami, shika 3,000 nikuongezee, zinakuwa ngapi? 5. So huyo mama akibaki anajua daughter in law anatakanga nipewe nini?
Pesa mingi.
Kakitu. So hata ile siku utapewa umpelekee, hata usipompelekea zote hawezi jua, kwa sababu amejua huyu mtoto ni rafiki ya nani.
Yangu.
Ukienda pale uanze kupigana na mother in law, utakuwa na hard time. You will have a very hard time, kwa sababu huyu kijana na yeye ako between a rock and a hard what? A hard place. Tuko pamoja? Ni bond Iko pale. Namba 2, kijana wewe mwenye umeoa, kijana wewe mwenye umefanya nini? Unastahili kujua hiyo shida. Unastahili kufanya nini? Kujua hiyo shida. Na utetee na uprotect mke wako kutokana na harassment ya watu wenu. Maana ukaonya mama yako mambo, ukamwambia mama hiyo sitaki, mama yako hawezi kuchukia. Lakini ukiachilia mke wako aende ajitetee, mama yako atafanya nini? Atamchukia. Wanaume hamjambo? Yes, ni jukumu la mwanaume yeyote kutetea mke wake kutokana na harassment ya watu wa kwao. Usiende ameenda nyumbani, amekuwa yeye ndiye wa kuchota maji kila wakati, vyombo vyote amerushiwa hapo, kila kitu amewekewa hapo. Sasa na wewe uko pale unasema, unajua mambo ya familia ni ngumu, wazazi wetu utawaelewa. Unajua mama yangu ni mkali, nikimwongelesha hata saa hii akiwa mzee anaweza chukua fimbo. Mama ya hapana. Ni jukumu lako la kuprotect mke wako kutokana na watu wa nani? Wenu. Wewe hawawezi kuchukia. Na tunaambianga wanaume, usikawahi discuss mke wako na watu wenu, kwa sababu ukimdiscuss wewe utamsamehe, lakini wao hawatawahi msamehe. Ukisumbuliwa tu na mke wako uende uambie mama yako, sasa mimi sijui kama ni kuoa nilioa ama ni kuanguka, niliinuka mkojo nikaanguka kwa kinyesi. Ni nini mtoto wangu nakuambia hata silali. Oh, hata naona hata umekonda. Hiyo shida unaweza kuja utatue na mke wa nani? Na muelewane tena. Lakini mama yako yale ulimwambia haya hawezi kusamehe. Atakaa akijua hapa kuna mtu anataka kuua kijana ya nani? Hamjambo. Kwa hivyo ni usikae enda kudiscuss mke wako na watu wa nani? Wa kwenu. Namba 2, kwa sababu unaona huyu mama anapigana na hiyo bond yenye iko kati yako na mama ya nani? Ni jukumu lako kusaidia. Ni jukumu lako kufanya nini? Kusaidia. Usiendange ukapewa mushene na mama yako alafu ukaja kuletea shida mke wa nani? Mke wako. Utaharibu boma. Kwa sababu mama yako yeye ajui huyu. Mama yako yeye anajua wewe ni kijana yake na wewe uko right kila wakati. In fact hata ukafukuza mke, mama atasema nitalea watoto, wacha watoto wabaki, ni chokro yangu, wacha wabaki. Hawezi ona kama kitu as long as kijana yake yuko sawa, yuko sawa. Huyo mwingine aende sawa. Unless kama huyo mama alitumia akili mapema akawa rafiki wa dhati wa huyu mama. Sasa anaweza kutetea, usifanye mama fulani aende, mama fulani ndiye ananipikiaga hata wakati anaweza teta, lakini kila wakati atasaidi na kijana ya nani. Na wewe kijana usipoelewa hivyo, uanze kuanza story na mama ya nani yako, boma itakuwa imefanya nini? Imeisha. Na wewe mother in law ambaye uko hapa, mother in law ambaye uko wapi? Elewa kijana wako akioa, ndio uko na historia na kijana, lakini kubali kijana amefanya nini? Kubali kijana ameoa. Wacha kukaa ukifuatafuata. In fact, kuna familia nilikuwa nakaa na wao zamani. Huyo mama alikuwa na tabia mbaya sana. Baba yao alikuwa amekataa kugawa shamba na vijana wameoa. So wote wako kwa compound. Wote wako wapi? Kwa compound. Na wameoa wakiwa hapo kwa compound. So mama anaamka asubuhi. Jogona! Jogona! Lakini mko nginya thaa hizi. Kwa nini mmelala mpaka saa hii? Sasa ukiuliza mtu ameoa mbona amelala mpaka saa hii atajibu aje? In fact, siku moja tu tangu nitoke hapo, huyo mama alikuwa ameolewa, alimwambia kuya uone. Mama amechoka kuulizwa ni nini mnafanya mpaka saa hii. Kabidi amwambie kuya ufanye nini? Na huyo kijana angepata courage ya aende ambie mama yake, hii tabia ya kuniitanga asubuhi nikiwa na mke wangu sitaki.
Protect wewe sasa umesha kuwa na familia, you need to protect your what? Your family from harassment ya watu we. Naye mkienda kwao, mkienda wapi? Ni mke wako naye akuprotect kwa watu wao. Usiende huko kuharasiwa, toa pesa ama utapita kwa hii gate, unatoa. Wewe umeongea vibaya hapa, utatoa mbuzi, unatoa. Sasa si utanifilishisha hapo? Na wewe uko hapo unasema pambana na wao. Nipambane na wao aje na ni kwenu. Wewe ndio unastahili kusema pana, achaneni na mzee wa nani? Kila mtu anastahili kuprotect mwenzake kwa watu wao, kwa watu wao. Wacha sitaendelea hapo zaidi, wacha nikuje kwa hii ya pili.